Okay, Bwana asifiwe, hallelujah. Praise the Lord. Ni jioni ingine tena ninataka kuwaletea neno. Kama vile tumekuwa tukiendelea, tumekuwa na episodes every Saturday evening, na jioni ya leo tuko na episode yetu ambao tunaongea kuhusu Lost in the House, yaani iko katika nyumba lakini imepotea. Na theme yenye itafuata hapo ya kuelezea when you are approximately there or approximity replaces intimacy, yaani kuwa karibu kunaondoa ile uhusiano wa kidani. Na andiko letu ambalo linatuongoza jioni ya leo linatoka katika kitabu cha Luke chapter 15 verse 8 to 10, na hii tutasoma then we shall explain. Luke chapter 15 verse 8 to 10. The Bible says, either what woman having 10 pieces of silver, if she loses one piece, do not light a candle and sweep the house and seek diligently till she finds it? Verse 9. And when she had found it, she calleth her friends and her neighbors together, saying, "Rejoice with me, for I have found the piece which I had lost." Verse 10. Likewise, I say unto you, there is joy in the presence of the angels of God over one sinner that repenteth. May the Lord God bless his word. Kama vile nimetangulia kusema, nataka kuongea lost in the house or when proximity replaces intimacy. Yaani, kwa ufupi, tumesoma kuhusu parable ya mwanamke aliyekuwa na kipande ya silver iliyopotea na ikabidi, maana hiyo silver ilikuwa imepotea, awakishe kando ama akishe aweke mwangaza ndio amulike, na tunaambiwa na maandiko alibidi to sweep the house, yani afagie nyumba diligently. I thank God for the scripture says yeye anaakisha kando and sweeps the house and seek diligently till she finds it. So that means this woman, hiyo pesa yake hata kama imeanguka kwa nyumba haujui mahali iko. So inaweza kuwa kwa nyumba lakini haijulikani mahali iko. So huyu mwanamke anapoipata, verse 9 inasema, when he had found it, she called her friends and neighbors together, saying, "Rejoice with me, for I have found the piece which I had lost." Kwa hivyo ina maana hii coin ilikuwa ya dhamana ama ni ya dhamana, kama anachukua muda wa kufagia nyumba, anachukua muda wa kuitafuta, na akiipata anafurahi sana, anaita mpaka marafiki wafurahie. Verse 10 inasema, likewise I say unto you, there is joy in the presence of angels of God over one sinner that repenteth. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kuna furaha mbinguni wakati mtu mmoja mwenye dhambi anapotubu dhambi zake na kuokoka. Na katika andiko hili ninaona huyu mtu ambaye anaokoka ama huyu mtu ambaye anapatikana anakuja katika ufalme wa Mungu, labda ni mtu alikuwa ako katika nyumba ya Mungu, ako katika ufalme wa Mungu na anadai ameokoka ama anadai yeye anamjua Mungu, but yeye hajaokoka. So tunaonyeshwa na maandiko kuna furaha na shangwe na malaika katika mbele za Bwana wakifurahia kwa mtu mmoja mwenye dhambi ambaye ametubu dhambi zake. So katika hii kitabu ambacho tumesoma, kitabu ya Luke 15, ningetaka kupatia recap kidogo ya the events ambazo zilikuwa zimeendelea hapo mbeleni. Kitu cha kwanza, in this Luke chapter 15 contains three parables. Parable number one is about the lost sheep. I want you to note the lost sheep. Now, I want us to analyze. This is chapter 15, verse 4 to 7.
Inaongea kuhusu sheep, kondoo aliyepotea. Na tuacha tuulizane, kondoo alipotea wapi? Si alipotea akiwa nje ya nyumba? The sheep was lost outside. Number two, in the same parable, verse 8 to 10, inaongea about the lost coin, na hiyo ndio tumecapitalize nayo hapa. Lost coin hiyo ilipotea inside the house, ina maana iko mahali ambapo panaonekana. Na parable ya mwisho ama parable ya tatu iko verse 11 to 32 about the lost son. Lost son, si tunamuelewa, the prodigal son. Prodigal son, hata katika chapter hii tumesoma prodigal son ndiye anajulikana sana, ama ndio ako very popular and very, very famous. Haya, the lost coin teaches us a dangerous truth. Hii coin ambayo ilikuwa imepotea inatufunza dangerous truth. Unajua kuna truth ambao ni good truth, but this one is a dangerous truth. Why? You can be inside the house and still be lost. Somebody can be in the kingdom and be lost. So, and we note that the coin was lost not in or on the street. The coin was lost in the house. So tunaona hii pesa haikupotelea huko kwa barabara. Pesa zikipotea kwa barabara, unaweza enda kwa barabara maybe upate zimerokotwa na mtu, lakini pesa zikipotea kwa nyumba, labda uitafute vizuri, maana maybe kama uko peke yako unapata sio mtu amechukua, kwa hivyo iko huko. This woman knew hii pesa ambayo imepotea imepotelea kwa nyumba yangu na ni mimi peke yangu ambaye niko huku. That means alijua coin yake imepotelea wapi na anahitaji kuitafuta wapi. It was not destroyed. It is good to note that kuna tofauti ya kupotea na kuna tofauti ya kuwa destroyed. The coin was lost but not destroyed. It was lost in the house. I thank God it was lost in the house. So that means kuna watu ambao wanaweza kuwa katika nyumba ya Mungu lakini wamepotea. So let us now take one example, or rather point number one. The coin was valuable but lost. Ni vizuri tujue ya kwamba hii pesa ambayo ilikuwa ya huyu mwanamke ilikuwa ya dhamana, na sisi Wakristo ni vizuri tujue ya kwamba sisi ni watu wa dhamana, ama huyo mtu ambaye hajaokoka ni mtu wa dhamana. Let us see verse number 8. Suppose the woman has 10 silver coins and loses one. The coin had value even while lost. Losing it did not change its worth. Sasa wacha tuangalie kama huyu mwanamke angekuwa na coin mingi kama 10 kwa mfano, apoteze moja, aliwachana na hizo zingine zote akatafuta moja. Na hivyo ndivyo tulivyo wa dhamana. Mungu anaweza wacha kondoo 100, awache hao wengi, afuate moja imepotea. So tunaona hii coin ilikuwa na dhamana, ilikuwa na value. Losing it did not change its worth. Mwanadamu akiwa amepotea kwa dhambi hajapoteza dhamana yake, anahitajika atafutwe na apatikane. Ama kitu kikipotea hakipotezi udhamana wake. Na mpendwa, jioni ya leo unaweza kuwa umepotea, but your value does not change. We are valuable and God value us, but it was no longer fulfilling its purpose. Now let us see. The coin had value while lost. Losing it did not change its worth, but it was not fulfilling its purpose. Sasa nataka uone iko na value, iko na worth, but haitimizi purpose yake. Na wacha tuone tukileta maandiko haya ambayo tumesoma tu katika maisha yetu ya kawaida. Mtu anaweza kuwa gifted but lost. Hiyo ni point number 1. You can be gifted but lost. Another thing, active but lost. You can be gifted and serving in the kingdom, but you are lost. Active but lost. Eh? Unaonekana ukiwa active na wewe umepotea. Faithful in attendance. Kwanza hapa Faithful in attendance in the church, but lost in the heart. And I remember last week, episode ya last time ilikuwa inaongea backsliders in heart or backsliding, na tukasoma Proverb 14:14 nasema they are backsliders in heart. So they are come people who are faithful in attendance but lost in the heart. So wengine wako busy, unawaona every Sunday, every time they are in the church, every time they are in the fellowship, they are in the prayer meetings, but they are lost in their hearts. Being lost does not mean you are worthless. Intimacy. Uko karibu lakini una ile uhusiano wa ndani. Being lost does not mean you are worthless. It means you are disconnected. And now it's a high time for us to be connected with the Lord. Point number two ambao nataka unote, lost in the house. You can be in the house and you are lost. The coin was lost inside, and as I had said earlier, hii ilipotea wapi? Kwa nyumba. Hii pesa ilikuwa imepotea wapi? Kwa nyumba. Haya, tunaona hii nayo inaonyesha lost in the house speaks of people who are in the church but distant from God, serve God but lack intimacy. Intimacy ni kitu ya muhimu sana. So wanatumikia Mungu lini, kesha ni ya lini, praise and worship ni ya lini, lakini hawana ile presence. Signs of being lost in the house. Utajuaje mtu amepotea katika nyumba? Kitu cha kwanza, routine without relationship. Yaani mtu anafanya kitu kama kawaida lakini hakuna uhusiano. That is a sign of lost in the house. Number two, ministry without passion. Yaani anafanya huduma lakini hana ule msukumo wa ndani, ile hali ya kujituma, ile hali ya kufanya kitu kwa furaha, kwa kuchangamka. Na sign ya tatu, active without prayer. Sasa hapa ndio shida yote imelala. Active without prayer. I thank God for those people who take time to pray and fast, like January and the past part of February. Many people have taken time to pray, that they are active and they are praying. But there are people who have a lot of activity without prayer. Yaani wako na shughuli mingi, anahudumu, anatoka kwa semina, anatoka kwa hii mkutano, anatoka kwa kwaya, anatoka kwa praise and worship, anatoka kwa fellowship, anatoka kwa hii, lakini hakuna maombi. Number four, sign of being lost in the house is position without presence. Yaani wewe umepewa position, unaitwa maybe pastor, unaitwa maybe whatever the name you might be called, but there is no presence of God. Even when you are doing things, there is people can feel absence of the presence of God in all whatever you are doing. And because we want to finish this, because we just want to have a short thing that can encourage us as we prepare to meet tomorrow in the house of the Lord, approximately, you can be approximately to holy things, or being approximately or approximate to holy things does not guarantee intimacy with God. Yaani kukaribia mtu wa Mungu, kama wewe unakaribia apostle, unakaribia bishop, unakaribia pastor, unakaribia vitu ambazo zimewekwa wakfu. Ukikaribia hizo vitu hazikufanyi wewe kuwa na intimacy na Mungu. Point number 3, as we are coming closer to the finishing, I want to say the dust and the darkness. Sasa nataka tuongee lost in the house, kuna kuwaga na the dust and the darkness. Hii pesa ilibidi itafutwe na taa. Kwa hivyo kulikuwa na darkness na taa ilileta mwangaza. Na maybe mahali ilikuwa imeanguka, ilikuwa imelaliwa na mchanga. We verse 8 ya hii scripture, verse 8 inasema, or woman having 10 silver coin, if she loses one, does not light a lamp, sweep the house and search carefully until she find it. That means akimulika na taa anaweza pata hii mahali iko na vumbi, anabidi apanguze vumbi. So she lit a lamp and swept the house. Nyumba ikifagiliwa ndio coin iliyokuwa imepotea ilifanya nini? Ilipatikana. Kwa hivyo kuna watu wengine ni lazima kuwe na mwangaza wa neno la Mungu, kuwe na nuru ya Mungu ndio waweze kupatikana. Na jambo lingine ni lazima kufagiliwe uchafu wote, any kind of sin, any kind of ungodliness ifagiliwe na iweze kuondoka. Na mahali mmekubaliana na dhambi. Ya tatu, aina ya dust represent spiritual dryness, yaani mtu amekaukiwa kiroho, yaani amekauka. Ukimsikia hata akiibisha wimbo kamekauka, akiongoza maombi yamekauka, akifanya jambo lolote limekauka, kwa sababu he is lost in the house spiritually, ako dry, dryness ya kiroho. Na ya jambo lingine lina represent dust, familiarity with the sacred things. Yaani wewe you become familiar with the anointing, we become familiar with the Holy Spirit, you become familiar with the word of God, you become familiar with everything that is spiritual. So unapata huyu mtu hiyo yote ina represent dust. So dust gather slowly. Upepo haukuji siku moja. Sorry, sio upepo, vumbi haikuji siku moja. Vumbi ama ile imefunika kitu inakujaga slowly. Dust gather slowly. No one plans to drift. Hakuna mtu amepanga kuondoka, eh? Nayo hii ina represent the light represent, tumeona dust ina represent neglected devotion, compromise, spiritual dryness, familiarity, na tukasema dust gathers slowly. No one plans to drift. Hakuna mtu hupanga kuondoka, lakini pole pole unapata ameondoka. Na wacha tuone nayo light. Hii mwangaza ina represent nini? The light represent God's word. Mwangaza unasimamia neno la Mungu. Jambo la pili, mwangaza inasimamia Holy Spirit. Watu wakipoteza neno la Mungu, nuru imepotea. Watu wakipoteza Holy Spirit, nuru imepotea. Ya tatu, kuna ile conviction and truth, yaani ile hali ya kusikia uko standing to the simple. Tunaambiwa kiingilio cha neno la Mungu huleta nuru na huleta ufahamu kwa mtu ambaye anapotea. Number 4 ambayo ni ya mwisho, the right the right diligent search and restoration. Diligent search and restoration, yaani kunahitajika kufanyike kutafutwa na kurejeshwa. Bible inatuonyesha kwamba this woman, she searched carefully until she found it. Alitafuta mpaka akaipata. So Mungu alitutafuta kwa makusudi mpaka akamtoa mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu. He does not replace the coin. Hallelujah. This is the power. This is very powerful. Mungu anatuonyesha ile coin iliyopotea haikutafutwa ingine, ilitafutwa hiyo hiyo. He does not replace the coin. He restores it. Heaven rejoices when what was lost is found. Mbingu inafurahi wakati kile kilichopotea kinapopatikana. So God cares about quiet drift, hidden distance and private loss. Conclusion, ninapomaliza ninauliza, are you in the house but far from God? Tukijipima kulingana na hili neno, wacha tuulizane, wewe uko kwa nyumba ya Mungu na uko mbali na Mungu? Maana kuwa katika kanisa ama kuwa katika nyumba ya Mungu haikuleti karibu na Mungu. So are you in the house but far from God? Are you serving without joy? Unatumikia Mungu bila furaha? Are you active but empty? Kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa busy na wao wako empty. Now, being lost is not about location. Kupotea haiongei kuhusu location but connection. Yaani kupotea haiongei kutoka mahali ulikuwa, inaongea kuhusu uhusiano, mumeshikamana aje na ule Mungu. Now ni ombi langu kama vile David. David in Psalms 139, and I think I will read this as a parting shot.
Psalms 139. Psalms 139 ni David. David alikuwa anamwambia Mungu anamwambia, "Search me, O Lord, and know my heart." Psalms 139, hii nayo imejificha kidogo. Yes, Psalms 139 verse 23 and 24 anasema, "Search me, O Lord, and know my heart." Kwa hivyo David anamwambia Mungu amuchunguze na ajue moyo wake. "Try me and know my anxieties." Alafu verse 24 anasema, "And see if there is any wicked way in me, and lead me in the way everlasting." So David anamwambia Mungu amchunguze naone kama kuna njia ndani yake iletayo upotofu. Wapendwa, jioni ya leo Mungu ako katika biashara ya kufagia nyumba na kuweka mwangaza, na hii mwangaza uko katika neno, na kurestore intimacy with you and me to him. Na hii Psalms 139 natuonyesha David ana invite search, ana invite Mungu na anamwambia, "Search me and know my heart," na uone kama kuna njia inayoniongoza katika njia ya upotofu. Kwa hivyo jioni ya leo wapendwa, ningetaka kukuambia jambo la mwisho, you are not too close to be lost. Yaani wewe hauko karibu sana ndio upotee, but you are never too lost to be found. Yaani wewe haujapotea sana ndio usipatikane. Na jioni ya leo ninataka neno la Mungu likumulike na wewe uamue kurudi kwa Mungu. Tumesema you are not too close to be lost. Yaani wewe hauko karibu sana upotee. Kwa hivyo hata kuwa katika kanisa, kuwa katika nyumba does not make you closer to God. Does not give you intimacy. Then kuwa mbali na kanisa ama kuwa mbali does not mean you are lost, or rather you are never too lost to be found. Haujapotea sana ndio usiweze kupatikana. Kwa hivyo wapendwa, jioni ya leo ni ombi langu na ni dua ya kwamba katika episode ya jioni ya leo, sababu nimeileta, ni kujipima our tunaitaga what? Personal search. Tunajichunguza na kujitafuta kuona kama kuna njia inayotuleta katika njia ya upotofu, na kama kunayo turudi katika makutano ya kumulika ya kwamba mtu anaweza kuwa karibu katika nyumba yako, awe na karibu na watumishi, awe karibu na neno, awe karibu na mahali maombi inafanywa, lakini awe hana uhusiano na wewe. Na jioni ya leo Baba, naomba kwa ajili ya msikilizaji wangu anapojichunguza na kuamua kurudi, Baba, umetuonyesha kuna furaha wakati mbinguni mtu mmoja anapookoka, kuna sherehe kubwa ya malaika. Mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta kwa ajili